Bwana anaokoa, acha kuokoe leo. Kuna mtu mmoja ameshapona hapa, si ndio? Aliyekuwa na hofu, unafungua biashara unasema sitopata wateja. We taarifa ya kutopata wateja umepata wapi? Eti umepata wapi? Kutoka kwa nani? Kitabu cha Zaburi, Zaburi 18:46. Nasema hivi, angalia watu. Huyu Daudi alikuwa anapiga vitu fulani hivi. Umepata? Tupate wote basi, tusome kwenye Biblia. Tupate kwenye Biblia wakati tunatafuta neno na kusomea. Bwana ndiye aliye hai. Bwana ndiye aliye hai. Na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Kuna watu wanajisifu Bwana na Mungu Bwana, si ndio? Wanajisifu nani? Na Mungu. Mmepata? Haya, tusome. Bwana ndiye aliye
Na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu.
Kwa hiyo kumbe Bwana ndiye aliye hai. Huyu yuko hai daima na milele. Daima. Kuna mtu mmoja alikuwa anajisifu mwenye Mungu, anaitwa Daudi. Anaitwa nani? Ili neno hili, ngoja nikusaidie, halitamkwi kama hakuna dhoruba. Hili neno hebu soma vizuri.
Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu.
40 hapo ndio utajua kwamba kulikuwa na kitu. 40 umepata? Inasema
Naam, adui zangu wamefanya wanipe visogo,
Endelea.
Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuwaokoa. Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu.
Twende tu.
Nikawaponda kama mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa, watu nisiowajua walinitumikia.
Endelea tu.
Kwa kusikia tu habari zangu, mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea, wageni nao walitetemeka, walitoka katika ngome zao wakitetemeka.
Hapo ndio hapo umeona kumbe kulikuwa na vita juu. Yaani ili neno haliji hivi hivi, umeweza kwenye neno haliji hivi. Hapa ni mtu mmoja anaitwa Daudi. Naomba nikwambie, neno la Mungu linasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Lengo la Mungu kukufundisha kila siku mambo hayo yamkini yanafanana au yanatofautiana kidogo. Lengo lake ni kukujengea uwezo. Sema uwezo. Pili, ujasiri na uimara, ili uweze kusimama sawa sawa. Amen. Hapo ndipo anasema Bwana yeye yuko hai. Maana yake Mungu hafi. Mungu hatetereshwi. Na yeye ndio wokovu wetu. Unajua kuna muda ambao ukisoma neno la Mungu likakuingia kweli moyoni, unaona umeshinda kabisa. Unaona ushindi kabisa. Halo? Nenda ukashinde. Nenda ukashinde. Nenda ukashinde. Kuna muda tusipoongea kwa ujasiri, Tutawapa adui zetu nguvu ya kutuharibu. Kuna muda tusipoongea kwa, tutawapa adui nguvu ya kutuharibu. Lakini tukiwa tuna uwezo wa kuongea katika ujasiri, tutawapa adui uwezo wa kupoteza uwezo wao wa kutuharibu. Ndio maana Yeremia akaambiwa, ukienda huko usifadhaike mbele zao, ukifadhaika na mimi nitakufadhaisha. Chochote ambacho unatakiwa ukikabili kikikuogopesha, hauwezi kushinda.